Wachimbaji wa madini ya bati wasio waaminifu katika machimbo ya Kabingo wilayani Kyerwa mkoani Kagera wanadaiwa kushirikiana na wafanyabiashara wa nchi jirani ya Rwanda kutorosha madini na kuikosesha serikali mapato. Hali hiyo imebainishwa na mkuu wa wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, Luteni mstaafu Benedicto Kitenga, wakati wa ziara ya naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Charles Kitwanga wilayani humo kufanya ukaguzi wa shughuli za madini. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Shaban Alei.
Ilikuwa ni wakati mgumu wa maswali na majibu ya utoroshwaji wa rasilimali madini nje ya nchi kwa viongozi waliopewa dhamana na serikali wilayani humo kusimamia na kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mkuu wa wilaya hiyo Luteni mstaafu Benedicto Kitenga pamoja na mwenyekiti wa vijana Alphonse Alfred wanasema jambo hilo limekuwa sugu na kuomba nguvu zaidi kutoka Wizara ya Nishati na Madini, kwani wasiwasi wao huenda kuna baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu wanahusika katika utoroshaji huo wa madini ya bati.
Labda tu ni madini machache au madini yasiyofahamika, ndio maana wakasema kwamba tu ni serikali iwe inaachia. Lakini tuligundua kwamba madini ya bati yana umuhimu sana na yanapatikana wilaya hii ya Kyerwa. Na tunavyosema hivi, kuna visiwa vitatu ambavyo havifikiki, hatuna boti, lakini wenzetu wa Rwanda wanakuja na boti, wanachimba, wanakwenda zao.
Na magendo inakuwa kubwa mno, udhibiti unakuwa ni mchache. Ninaomba mnapoondoka kufika serikali kuu, hii wilaya muione kama wilaya ya Kinondoni, itafutie vitendea kazi vya kutosha. Ndio maana hata wahamiaji haramu wanakuwa wengi humu, utoroshaji wa mali za Tanzania zinakuwa kubwa. Wamesema madini, kuna wanyama pori hapo wanatorosha kila kukicha. Kisa ni ulinzi ni mchache, vitendea kazi hamna.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati na madini Charles Kitwangi ameagiza kudumisha ushirikiano wa pamoja kwa viongozi kuanzia ngazi za vijiji kuhakikisha wanadhibiti utoroshaji huo wa madini bati nje ya nchi.
Tushawishi wanaochimba pale, tuunde vikundi vingi, na tukishaunda vikundi vingi, kwa sababu sisi kama wizara tutavisaidia hivi vikundi, na tukishavisaidia hivi vikundi, maana yake sasa uchimbaji pale utakuwa rasmi, utakuwa rasmi, na kwa sababu tutakuwa ni watu tunaowafahamu, sidhani kama hao watajihusisha kuuza hizi bati kwa ujanja ujanja kama mnavyosema huko Rwanda na Burundi.
Maisha yanaendelea hapa kwa wachimbaji wa Kabingo, huku hali zao za kiuchumi zikiwa zofu.